AzimiolaKizimkazi, pika kama mama, pika kijanja, leo lipo nyumbani kwake Jike Shupa. Tumekuja kupika naye kijanja. Lakini lengo siku, yani sio kwamba yale mapishi, tunataka tuangalie vitu viwili ama vitu vitatu. Cha kwanza ni muda, cha pili, cha kwanza ni afya, cha pili ni muda. Lakini muda pia nao unaweza ukatangulia na pia ikafata afya. Lakini je, tuangalie katika kupika kwake atatumia muda gani. Ndio maana tukasema kwamba atatumia muda gani na kupata historia yake kwa namna moja ama nyingine, lakini pia bila kusahau kupushi kampeni ya AzimiolaKizimkazi, pika kama mama, pika kijanja. Tuone kabisa kwamba kama Jike Shupa anatumia nishati safi ya kupikia, je, na wengine nao wanatumia nini ili kuendelea kuhamasisha kuondokana na matumizi ya nishati ambayo si salama ya kupikia, tunamaanisha mkaa na vile vile kupitia kuni. Unapenda kula nazi kama mimi?
Ah, napenda.
Mimi napenda sana. Naweza ni sana sana.
Napenda.
Na nazi yake inaonekana nzuri hasa kwa maharage.
Mm.
AzimiolaKizimkazi, pika kama mama, pika kijanja na Bongo FM. Leo imetua kwa Jike Shupa hapa, tupo nyumbani kwake. Na hapo ndo anakuna nazi. Unajua kukuna nazi?
Mashallah.
Kabisa. Nilikuwa naangalia umekaza mkono, hujakaza mkono, kumbe umelegeza mkono.
Hapa
Unajua kukuna nazi unatakiwa ulegeze mkono. Watu wengi wanakuwa hawajui, ili nazi iweze kutoka laini.
ili nazi. Mm.
AzimiolaKizimkazi, pika kama mama, tunamaanisha kwamba liko hapa. AzimiolaKizimkazi, pika kama mama, pika kijanja na Bongo FM. Tumetoka Kizimkazi Zanzibar, tumekuja hapa leo, tupo kwa Jike Shupa. Kasema anatupikia, atatupikia mchuzi wa nazi wa papa, lakini atatupikia na wali wa nazi. Hapa tutakaa tutauona, lakini yote sisi sio mapishi. Lengo letu, dhumuni letu ni kwamba leo hii yeye ni kioo cha jamii, anaonekana na watu wengi. Tunataka tujue anatumia nini, lakini lengo dhumuni ni kutoa elimu kwa kila Mtanzania kwamba tulipotoka, tulipo na tunapoelekea, tufike mahali tunasema kwamba tuachane na mkaa na tuachane na kuni, tuende na usasa zaidi, kwamba kuna ile kasumba wali ukiupika kwa mkaa ndo unatoka vizuri, lakini kumbe Jike la Shupa hapa ametuambia kitu, wali ukiupika na nini unatoka vizuri kabisa.
Yaani mwana wale ukipika hata hapa nashangaa sisi Watanzania hatuelewi. Hata ile kuna achana na majiko kama tunapikia, kuna vigesi vile vidogo vile ambavyo naona serikali wanagawa sana kwa watu ambao watu hali ya chini. Yaani ukipunguza moto kidogo ukapika wali wako, unatoka wali kama umepika kwenye mkaa tu.
Kweli eh?
Na mimi si mimi nakupikia hapa leo utaona.
Tutaona.
Kwa sasa tusiseme kwamba sijui huwezi kupika wali kwenye gesi, hapana.
Unamwambia nini Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. Samia Suluhu Hassan kwa kumuunga mkono kwenye hii kampeni yake ya nishati safi ya kupikia? Kwa mfano papo umekutana naye.
Mimi kwanza yeye ni shangazi mkubwa.
Sasa huyu ndio papa.
Huyu ndio papa.
Mimi sijajua utofauti wa papa na nguru.
Mm. Bwana papa sikwambie mtu. Papa mtamu. Yaani papa mtamu.
Yaani nguru yukoje na papa yukoje?
Nguru ndio yupo lakini hawezi kumfikia papa. Papa mzuri ana harufu nzuri.
Yaani ukimla na ubwabwa huu. Hey.
Na inaelekea unapenda sana kupika papa, eh?
Napenda sana katika chakula changu mimi. Napenda sana kupika papa.
Papa.
Alafu namjulia sasa. Sio kama labda napenda, yani namjulia.
Okay. Una sasa ngoja ngoja, kwa mfano labda umepata safari, umeenda umekaa labda wiki 2 wiki 3, kwa sababu pale wakati tunakuna nazi nikuuliza swali ukaniambia mimi mara nyingi sana napenda kula chakula cha nyumbani kwangu. Na leo tumekukuta upo katika uhalisia wako. Maana kuna mwingine saizi angeanza kununulia sufuria mpya aonekane yuko kwenye uhalisia wako kabisa. Nimefurahi hicho kitu.
Yaani mimi kwanza naomba nikuambie Mariam. Mimi katika maisha yangu kuact, mimi naishi kihalisia zaidi. Ndio maana umekuja nyumbani kwangu umenikuta kihalisia. Yaani si act tu, si maana nitachukua masulini. Mimi napika, mimi ni Mswahili. Kwa hiyo vitu vyangu nafanya Kiswahili.
Kiswahili. Na chakula cha leo tunakula Kiswahili.
Ehe. Kiswahili.
Okay. Kuna lile swali nilikuwa nakuuliza kwamba je, umepata labda safari, umeenda labda wiki 2 wiki 3 huko mkoa. Na kuna saa nyingine unaweza kupata nafasi ya kupanga kwenye apartment, ukapata sufuria na nini ukapika. Lakini kuna sehemu nyingine mkaenda mkapangiwa hotelini kulingana na kazi. Sasa je, unafanyaje kwenye kula? Kwa sababu umesema kwamba mara nyingi unapenda kula chakula chako mwenyewe unachokipika.
Yaani nikishafika kama apartment, najua labda tumeenda na watu wengine kwenda kufanya kazi. Mimi ninachofanya wataagiza chakula mimi mbona waagizi jike shupa? Naambia da, mimi chips siwezi na vyakula siwezi. Mimi ninachofanya nitachukua vyakula vidogo vidogo, kama nitachukua samaki, nitachukua labda na mchele, nitaenda kujipikia mwenyewe. Yaani siwezi.
Kweli? Sasa unapikaje hotelini labda
La, sio hotelini, apartment tunakiwa majiko kama hivi.
Au sawa, ni hizo ni apartment.
Kwa hotelini sasa itabidi sasa hapo ni force tu nile chakula cha kununua.
Lakini uje
Sina jinsi, lakini nakula, lakini kiroho upande. Ila siku hiyo nitakunywa sana juisi.
Na ishawahi kukutokea?
Imenitokea sana hiyo. Si mara moja, si mara mbili. Sema uzuri wake napenda Zanzibar wana chakula kizuri. Imenitokea nikiwa Zanzibar. Sasa hiyo wanapika chakula kizuri kama cha nyumbani, kwa kidogo nikapata
Ukapata ile. Na jike shupa ishawahi kutokea zamani huko labda kabla hujaanza kutumia nishati safi ya kupikia. Yaani umetoka kwenye mishemishe zako afu unafika nyumbani njaa inauma, unatamani kwenda kupika lakini unajifikiria kuwasha mkaa.
Isha kunitokea hiyo.
Ilikuwaje?
Niko na mchumba wangu. Tumerudi kwenye shemishe zetu. Mambo hayo na mambo haya yalikuwa bado. Nikasema sasa tunafanyaje?
Ilikuwa saa ngapi?
Nilikuwa kitu kama kwenye saa 5 hivi. Tunafanyaje? Na mimi nilikuwa nimeumisi ubwabwa huu hapa na upika hapa. Tunafanyaje? Na kwa uwezi kupika ubwabwa bila kutumia mkaa.
Kabisa.
Lakini sasa hivi hapa mimi napika ubwabwa, napika mboga na mboga ya majani.
Hapo unapika na mboga ya majani.
Sijui umenielewa Mariam? Kwa hiyo nilipata tabu balaa. Basi nilichofanya inabidi sasa tulale.
Ilikuwa mkalala. Mwaka unaweza ukaukumbuka?
Yaani ilikuwa 2000 kama na 21 hivi.
Kwa hiyo hii nishati safi umeanza kuitumia baada ya miaka hii.
Miaka kama minne hivi.
Okay, ndio umeanza kutumia nishati safi.
Minne, yes.
Wanasema jiko mara nyingi huwa linamteka mwanaume. Sasa hujai kumteka mwanaume yoyote na jiko?
Mama, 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 yani nishamteka mwanaume wangu huyo. Hebu utamuona hapo atakuja kula lakini ana hey. Yaani kwanza haelewi, kwanza hataki kula chakula sehemu nyingine yoyote.
Kweli?
Nataka nimpikie.
Kwa hiyo we hodari.
Mimi kwenye kupika kwa kweli sijisifii. Mimi ni mbaya.
Kwa hiyo ushawahi kuliliwa kwa ajili ya jiko?
Napaka kupigwa. Kwa nini sijapika?
Kweli?
Yaani mwanaume yuko kama mtoto.
Ni kweli.
Mwanaume ukimzoesha kumpikia kila siku, alafu usipompikia siku moja, hatakuelewa.
Sasa huyu mwanaume aliyekulilia, umesema unapenda sana kupika papa. Alikulilia kwa sababu ya papa?
Ehe, yes. Siku hiyo sasa akaniambia bibi, nataka unipikie papa. Nikamwambia basi nitakupikia wali papa. Anaupenda wali papa na sisi unajua mimi najua kuupika. Basi sikupika udugu wangu. Kilichonitokea, hey, nilizalilishwa. Hey, nilizalilishwa, nilipigwa.
Haki ya Mungu.
Wewe mwanamke gani? Mwanamke utulii upiki kisa wali papa sijampikia. Hey.
Kwa hiyo lengo lake tu anataka papa.
Anataka papa.
Jike Shupa alikuwa anasema kwamba kuhusiana na nani madhara ya kutumia kuni na mkaa.
Yaani madhara yake ni sio mazuri Mariam, kutokana mimi hapa. Kuna ndugu yangu kabisa, rafiki yangu yuko huko kijijini. Hususan ni Morogoro niliendaga. Sasa akasema Jike Shupa sijui nikupikia chakula. Lakini sasa yeye alivyoenda kule Akapata matatizo, akang'atwa na mdudu, akang'atwa na nyoka.
Oh.
Amepata matatizo kama mara mbili.
Ehe.
Achana na nyoka peke yake, mpaka akabakwa huko kwa misituni. Kwa hiyo wakina wa mama wenzangu, wasichana wenzangu, wa mama mashangazi, tuache habari za kupikia mikaa. Haya mambo yashapitwa na wakati. Tujitahidi. Hii ni bei rahisi. Mimi nishaombea kwa mama kwamba vitu, nishaombea kwa mama kama hivi vitu vya kama hivi gesi viweze kupungua.
Viweze kupungua. Mimi nina imani kwa sababu ni mmojawapo ambaye nilikuwa kwenye utiaji saini, nazungumzia REA ambao ni wakala wa umeme vijijini. Naomba nizungumzie kini wakala wa umeme vijijini. Hawa tayari wamesha saini mikataba na makampuni manne ya gesi, na lengo dhumuni ni kwamba kuna mitungi 452,000 ambayo imetengwa kwa ajili ya vijijini. Lakini licha ya kutengwa tu, lakini kuna ile utiaji saini kwamba 50% ni ya vijijini, 25% mijini ya mjini vijijini, ambapo kama gesi inauzwa labda 25,000 basi mwananchi atachangia 12,500. Ehe, lakini pia kuna haja ya kwenda kupewa elimu kwa sababu ya baadhi ya watu. Kuna mtu anaenda anaokota kuni kama unavyosema, anakutana na madhara ya nyoka, anakutana na madhara ya kubakwa, lakini kuna yule mtu anayekata miti pia inaleta athari ya baadaye kwamba leo hii mazingira yanakuwa si salama na yanakuwa si sahihi. Kwa hiyo mimi nina imani kubwa sana kwa hili, serikali yenyewe imelivalia njuga na italifanyia kazi kama ulivyoweza kuzungumza.
Yaani kwa hili kwanza nashukuru kwa serikali kwa kusaini huo mkataba hili Watanzania wenzangu na waweze kufanyaje kutumia nishati salama.
Ehe.
Maana hii ndugu yangu ni nishati salama na salama.
Nishati safi na salama kabisa.
Yaani tunapika kijanja.
Ehe. Uchafu, yes, uchafui mazingira na pia unaenda na muda.
Yaani uchafu mazingira. Ehe.
Ehe, lakini tatu kama tatu ni kwamba unaweza ukatunza afya yako, lakini afya ni jambo la kwanza, kwa sababu kama unavyosema, unapotumia mkaa, unapotumia kuni, kwa sababu kuna miti ambayo hairuhusiwi mtu kuweza kutumia.
Kabisa.
Kwa anapovuta yule moshi tayari anakuja inamletea athari hiyo. Ehe. Mara nyingi Jike Shupa unasema kwamba unapenda kupika kila siku, ina maana unapika. Sasa turejee kwamba mtungi wako umesema huwa unanunua 110,000. Ehe, kwa sababu ni mkubwa. Je, matumizi yake huwa ni ya muda gani?
Yaani matumizi yake naweza nikakaa nao miezi 6.
Aha, kwa sababu ni mkubwa.
Kulikoni? Ehe, mkubwa. Kwa hiyo na shauri hata wale ambao wanaopika na
Miezi 6 kama mingi eh?
ni miezi 6 anatumia kweli.
Inatumika kweli? Okay, ehe, unaweza kukaa?
Miezi 6 mpaka miezi 5 kamili.
Okay, unakaa.
Ehe.
Lakini ukiangalia ukinunua mkaa, mimi nakumbuka nilinunua mkaa ilikuwa ni shilingi 90,000, ilikuwa mwezi mtukufu wa Ramadhani.
Gunia.
Ehe, shilingi 90,000, 95. Huwezi kuamini ile gunia nikaa nalo wiki mbili. Juu hapa kuna mkaa, katikati hapa kuna chenga nyingi, chini ndo kuna mkaa. Ehe. Kwa hiyo matumizi nilitumia wiki tatu. Wiki tatu ama wiki mbili, kama kitu kama hicho. Ilobaki vumbi lote nikaenda kumwaga. Kwa hiyo ukiniambia kitu cha namna hii ni kwamba kama unanunua mtungi mkubwa unaweza ukatumia hivyo. Kwa mfano mimi kwangu natumia miezi 3 kwa sababu mtungi wangu sio mkubwa. Mtungi wangu ni wa kawaida.
Okay.
Natumia miezi 3 afu na yule mtungi ambao ni mdogo. Na mtungi mkubwa na mtungi mdogo ambao mimi natumia ule mtungi wa 50,000 na wakati ulipanda kwa 58,000, wakati 55.
Na mdogo. 55 ule. Okay.
Lakini turudi sasa, kuna watu wanasema chakula kilichopikwa kwa gesi kinakuwa hakina ladha. Naomba sasa mpiga picha wangu aangalie mchuzi wa papa. Ehe, na aangalie majani ya maboga. Ehe, na tunarudi kwa wali ambao ulionyoka. Jike Shupa, naomba tufungulie kidogo. Tuangalie kwa wali ulionyoka. Leo tunakwenda na uhalisia.
Kabisa.
Wali ambao ulionyooka ni huo. Ehe. Na toka tulipokuja na mpaka sasa hivi nilikuwa naangalia ametumia dakika arobaini, ametumia dakika toka tumefika, na maana hata masaa mawili nimeona.
Umeona awali ulipotoka? Umetoka kama kwenye mkaa.
Hamna cha kunionje kiini. Ngoja ninawe kwanza. Maana tunajua Shika shika vitu vingi.
Yaani umetoka kama mkaa. Kwa mimi nawashauri jamani, Watanzania wenzangu, tuseme sijui siwezi kupika kwenye nini?
Umenyooka. Twende kini Kwenye gesi.
Kwenye gesi. Hata kwenye gesi unaweza ukapika wali ukatoka vizuri. So upike ugali tu. Umeona baba ulipotoka huko?
Umenyooka.
Umenyooka kama naniliu.
Na umeiva vizuri tu.
Ehe. Kwa hiyo jamani, una balance jiko lako ili uweze
Kupika. Uko vizuri kabisa.
basi. Kwa mimi nawashauri tu Watanzania wenzangu waweze kufanyaje?
Kutumia, kwa sababu hapa umeona mapishi yote yameenda kwa wakati mmoja.
Kutumia kwa wakati mmoja.
Ingekuwa ni mkaa kwanza muda.
Tungekula saa 10.
Ingekuwa ni mkaa kwanza muda.
Sasa namweka papa.
Leo tunakula hapa wali mchuzi wa papa ambao umechanganywa mabamia, nyanya chungu na mchuzi huu wa nazi, lakini pembeni kuna majani ya maboga ambayo yametupiwa pilipili. Na wali huu ni wa nazi ambao umetoka kitu kimenyooka kabisa na ni mtamu.
Yaani tunapika kihalisia. Yaani atufanye mambo.
Unajua kumwandaa papa?
Namosha na maji ya moto, namosha.
Na maji ya moto.
Mariamu, nimekwambia mimi leo nimekasirika.
Umekasirika. Na hili ni tui.
Hilo tu zito.
Aha, ambalo linaingia huko
Linaingia kwenye nanilio, kwenye majani ya maboga.
kwenye majani ya maboga. Kwenye mchuzi wapo wa papa tushamaliza.
Hapa tayari.
Haya.
Natia kindimu kidogo cha uchokozi. Hili nipate kugwadua.
Ehe. Tupo kwa Jike Shupa nyumbani kwake, tumemtembelea baada ya kutoka safari yetu ya Kizimkazi. Kizimkazi, pika kama mama, pika kijanja, pika kama mama, pika kijanja. Kwanza nimefurahi mapokezi yake, kanipokea vizuri sana toka tunafanya mawasiliano mpaka tunafika. Akaniambia, Mariam, nataka tupikie wapi? Nikamwambia nataka tupike nyumbani kwako, na mimi nimefurahi sana sana sana. Umejaliwa kupata watoto wangapi?
Mimi nimejaliwa kupata watoto wawili.
Aha, unaishi nao hapa ama?
Wako kwa baba yao.
Wote wawili. Kwa hiyo wali papa unapika mara ngapi kwa wiki?
Yaani mume wangu anapenda niwe nampikia hata kila siku.
Kweli? AzimiolaKizimkazi, pika kama mama, pika kijanja ndani ya Bongo FM. Hii ni kampeni ya Bongo FM. Tulianza na mama, lakini tunaendelea na watu tofauti tofauti. Na ndio maana nilisema kila ninapotoka nasema popote nitafika. Lakini lengo dhumuni ni nini? Kuona 2034 ya Watanzania tayari tuwe tumebadilika kwa kutumia nishati safi ya kupikia. Tunamaanisha 80%. Sasa nipo kwa Jike Shupa.
Mariam, ndugu yangu, chakula changu tayari kama nilivyokuambia. Huu hapa ndo wali papa, huu ndo wali wa nazi.
Na pia wali wa nazi umenyooka hatari.
Ushanyooka. Na huu mchuzi wa papa ndo huu hapa.
Ule mchuzi wa papa sasa uliochanganywa na mabamia na yale majani ya maboga.
Na
Sasa Jike Shupa, mimi nilikuwa na swali la kiuzushi tu. Kwa nini usianzishe mgahawa ukauacha usingizi wa asubuhi ukasema kwamba ngoja nisimame niende na mimi nianzishe chakula?
Yaani da Mariamu, yaani mimi nitapoanzisha chakula niweke mgawa wangu, Jike Shupa keka mgawa wake. Yaani hao watu ambao unaonitajia hapo.
Kwa hiyo wewe utaweza kumpika Shilole, utaweza kumpika Shebweti na wengine wote.
Amna hata mmoja. Huyo Shebweti hanipati, huyo Shilole hanipati kwenye kupika.
Na wengine wote.
Mnyonge mnyongeni, lakini haki yangu nipewe. Mimi kwenye jiko sina mpinzani, sio huyo Shilole, sio huyo Shebweti.
Haya bwana, sasa hapa ndipo tulipohitimisha ile AzimiolaKizimkazi, pika kama mama, pika kijanja na wana Bongo FM. Hii ni kampeni yetu ambayo ni endelevu. Tunapita kila mahali. Tumeanza na Jike Shupa, tutaendelea na wengine, lakini lengo dhumuni ni kuonesha kwamba vitu vitatu. Kwanza tunaonesha muda, pili tuna afya, au labda nianze.
Hivi Mariamu, unajua nimepika dakika ngapi hapa? Dakika 45.
Umeona hicho kitu?
Vyakula hivi vitatu, lakini ningepikia mkaa ningetumia hata masaa 4 5.
Vitatu. Ala. Masaa 5 hata 6 mtu anaenda Morogoro na kurudi, wewe ndo kabisa.
Narudi ndio chakula na kitenga. Lakini sasa mimi nawashauri, mimi kwanza naomba nimpongeze Mama Samia kwa kutuwezesha sisi tunaweza kupika hivi, atupikie na mkaa tena. Kutokana na mambo ya mkaa yameshakusha na wakati jamani, Watanzania tuamke.
Kabisa.
Kabisa.
Bila hivi inaweza, bila mkaa unawezekana na unapika chakula kizuri.
Kabisa.
Kwanza watu wa vijijini tutaepukana na mambo ya kubakwa huko, ya kung'atwa na nyoka.
Kabisa.
Lakini tukitumia gesi, yani kwanza utakuja kunikumbuka baadaye.
Kabisa. Muda. Kwanza ni muda.
Muda
Ehe, lakini tukitoa la muda tunakuja afya ni muhimu kwa sababu mkaa ama kuni tunazozitumia hatuwezi kujua athari zake kwa baadaye ni zipi.
athari zake ni mbaya sana.
Ehe, athari zake ni kama hivyo, wengine kubakwa, wengine kupata maradhi ambayo maradhi haya sio ambukizi, lakini ni sababu ya kutumia vitu ambavyo
Maradhi ni ambukizi hayo, ni ambukizi.
vitu ambavyo si salama. Lakini pia tunachotaka kukwambia, unakula chakula ambacho chenye testi nzuri kabisa. Kwa hiyo hapa sasa tunakwenda kula kwa pamoja. Chakula cha pamoja unakijua?
Kilivyokuwa kitamu.
Wataniambia Mariam safari utanenepa maana kila mahali.
Ila mume wangu itabidi atakula peke yake.
Haya lazima hiyo.
Nitamtengea.
Kwa nini mume wale peke yake?
Special. Unajua chakula kinakuwa kinapikwa na special. Alafu special chakula hiki ndio nachokipenda. Kwa hiyo nitamwekea peke yake, alafu sisi tutakula kwa pamoja.
Kwa pamoja haina shida, haina shida. Kumbe umefundwa shoga yangu. Mimi nilijua utasema hivi, tule kwa pamoja na mumeo, nikasema leo nataka kukuona.
Tule. Hapana.
Nikasema wewe sio msungo, wewe umefundwa.
Mimi sio msungu. Nimefundwa.
Asante.
Na. Nimeenda.
Safi ya kupikia ndio hiki hapa, na mpishi wetu wa leo si mwingine ni Jike Shupa ambaye ametupikia wali na mchuzi wa papa.
Wewe unanitafuta?
Ehe, kwa hiyo ni ule wa sasa sisi wa kula.
Jamani, kama mnavyoona mchuzi huu.
Ehe.
Hiki chakula sijatumia masaa mengi.
Kabisa.
Nimetumia dakika 45 kupika.
Kabisa.
Lakini ningetumia mkaa.
Tungechemka.
Sasa huu ni mchuzi wa papa huu.
Alafu kuna watu wanasema kwamba ukipika chakula kwamba ukoko hamna.
Ukoko upo.
Nataka tuidhihirishie umma kwamba ukoko ni huu hapa.
Ukoko upo.
Umeona ukoko huu?
Na huu ndio mchuzi wa papa huu. Yaani tunakula kinyumbani nyumbani, kihalisia. Mimi hatuja edit hapa ujue.
Wala.
Ehe.
Si imetoka jikoni tumefika hapa tumekaa.